Hii news kubwa kuliko mwanangu first two kutoka kwa Baba Levo anasema kwamba Mwijaku anauchezea muhimili wa taifa. Hii imekuja baada ya Mwijaku kwenda kuchukua fomu ya kugombea uspika wa bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. So hiyo kitu Baba Levo anasema kwamba ni kuchezea muhimili wa taifa, you know man. So kwa jinsi alivyo Mwijaku hafai kuwa hata mwenyekiti wa mtaa. Unaelewa, anapiga story zaidi kupitia E-News kubwa kuliko. So good.
Watu wa Kigoma ni kama wana passion pia, ukiachana na vipaji vyao wanapendaga sana talanta za kuingia kwenye siasa. Ndugu yako Mwijaku kachukua fomu bwana.
Hii Mwijaku kuchukua fomu ile ni katika hali ya kuchezea muhimili. Kwa sababu muhimili wa bunge ni muhimili mkubwa sana. Spika wa bunge ni kiongozi wa muhimili. Sasa kuleta utani kwenye mihimili unakuwa umefika level ya mbali sana. Mwijaku hastahili kuwa hata mwenyekiti wa mtaa. Mwenyekiti wa mtaa kwa sababu ya uongo alionao ni muongo, anabadilika kila baada ya masaa mawili, anaongea hili afu baada anaongea hili tena. So hastahili kuwa na cheo chochote. Umeona bana. So kufanya vile ni kutengeneza mfumo wa kuchezea muhimili.
Kwa hiyo ina maana kuna namna inabidi tuendelee kuifanya ile fomu kama anyang'anywe sasa.
Hela ishaenda. Pale kilichoenda ni hela zake. Hiyo milioni watu wataitumia huko katika mambo ya kuongezea miradi mingine katika chama, lakini kiuhalisia kabisa hastahili kuwa spika wa bunge. Hastahili hata kuwa mwenyekiti wa mtaa, hastahili.
Lakini si kama inaweza kaongeza thamani kwenye ile mikeka ambayo inatandikwaga na mama, huenda kuna siku akaona kijana kama kumbe ana passion huyu. Ni kama wewe vile ulivyokuja kuchukua fomu ya kutaka ugombee ubunge, kwa sababu watu waliona kwenye udiwani kama ulikuwa unafanya kazi sana, wakaona kwenye ubunge basi anaweza akapita. Basi ndivyo ambavyo inaweza ikaonekana pia kwa Mwijaku kwamba kama ameweza kuchukua fomu, huenda ana jambo anaweza akalifanya.
Ni kweli. Mimi ngoja nikwambie. Kama lengo ni kutafuta kiki ya kuonekana kwa mama, hiyo mbona zipo aina nyingi za kiki unaweza ukapata. Kama unaweza ukafanya hivyo, lakini kiuhalisia ni kama haufai, hata ukitangaza vipi bado utaonekana tu haufai. That's why sisi wenyewe tunajua kabisa hatuwezi kufika kwenye hiyo level ya kuwa speaker. Na maana tumeamua kukausha hizi milioni zetu, tumetumia kununua uniform za watoto wameenda shule. Yeah.
Mwijaku basi atuache kidogo.
Kiuhalisia ni kwamba hana nafasi yoyote pale. Hiyo hela yake ameitupa kwenye maji.